Silaha yenu ni nini? Tunamwambia samadi. Hiyo ya kwanza nitaeleza samadi kwa nini ipo, inapatikana. Kwa hiyo unakwenda pale unasema, jamani, tukusanye hiki kinyesi tukiweke mahali cha ng'ombe, cha mbuzi, cha noa, kwa maana kuna wazee wa kazi humu ndani. Wote tuchukue tuweke hapa. Tukiweka ile samadi inakupa vitu vikubwa vitatu. Samadi ikichanganywa na udongo ina tabia ya kurutubisha ardhi, na kwa hiyo mazao yako yakipandwa katika ardhi yenye samadi yatastawi vizuri. Huhitaji kwenda Sokoine University of Agriculture kujifunza hicho. Namba mbili, ukitumia samadi, samadi inakusaidia katika kuhifadhi unyevunyevu. Tatu, na hii tunaisema kwa nini? Pamba si zao ambalo linahitaji mvua za kitimtimu kama miwa na mpunga. Pamba ni zao ambalo linahitaji 50% tu ya mvua inayoonyesha. 50% nyingine hawana haja nayo. Ukichukua kitu kinachoitwa samadi ukapata viukame ukame vidogo vidogo katika kipindi ambacho mnakuwa mnapata mvua, samadi itakusaidia katika kucushion up hicho kipindi kilichobakia. Ukienda Igunga, ukienda Kishapu, ukienda Kwimba, ukienda Meatu, wakifanya sala wanasema, Mungu uliyeko juu mbinguni, tunakuomba utupe mvua hizi hizi unazotupa. Kwa nini? Zinatosha, ni za wastani. Ukienda Maswa, ukienda Musoma, wakiomba sala hiyo hawasemi tena hivyo, wanasema Mungu uliyeko juu mbinguni, tunakuomba utupe mvua ya kiasi. Unaona sala inakubalika. Kwa nini? Kule kwao mvua inanyesha, na hii pamba ikizidiwa na mvua hupati kitu. Kwa hiyo wakati unapokuwa na vipindi vya ukame ukame vidogo vidogo, wakuu wangu wa wilaya na wakurugenzi mliokuja hapa na daiko na madasi wote, mvua hiyo kidogo kidogo itasaidiwa na kitu kinaitwa samadi. Tatu, kwa sababu inahifadhi unyevu unyevu. Na Modest anafahamu, akieleza hapa atawaelezeni vizuri sehemu ambazo zinaonekana kwamba zina udongo mzuri, mboji na nini na nini, wala huna haja ya kutumia samadi, yenyewe itajitengenezea mazingira, itafunga vizuri. Wakuu wetu wa wilaya na wakurugenzi wetu na madasi wetu na viongozi wetu mlioko humu ndani, wenye vitu wa halmashauri na kadhalika, extension officers na madai na wengine wote, haikuachwa ijilime yenyewe, ilitungiwa sheria. Wewe uliwahi kusikia sheria ya mchicha? Wewe umewahi kusikia sheria? Kanuni ndio, unaweza kanuni zinazotawala zao la muhogo ndio, lakini sheria haipo. Na ndio maana ukifanya hiki kitu kama huna involvement ya hawa viongozi walioko mbele yangu hapa, umefeli. Unafeli. Dasi ni mtendaji mkuu katika ofisi ya mkuu wa wilaya, na ndio maana alisogezwa akapelekwa mpaka katika halmashauri ili aweze kumuinform mkuu wa wilaya ajue mambo ambayo yamejiri katika halmashauri. Ndio maana afisa tarafa ni mkono wa kuume wa mkuu wa wilaya, yeye anampa mkono wa ushirika mkuu wa wilaya, lakini pia anawajibika kwa halmashauri kwa maana ya mkurugenzi mtendaji. Kwa hiyo chochote kitakachozungumzwa katika halmashauri, hao watendaji nao wazungumza hapa, na Saidi Ntahonde anafahamu, afisa tarafa atakwenda kumuinform mkuu wa wilaya kuhusu habari ya pamba, kuhusu habari ya ushirika, barabara na vitu vingine vinavyozungumzwa. Hili la pamba ni zao linaloshambuliwa sana na wadudu. Kuna wadudu wafuatao, nitataja wanne tu, wale wengine nitawaacha, mtakwenda kuangalia wenyewe katika mazingira ya kwenu. Kuna mdudu ametajwa hapa, mlisikia, anaitwa chawajani. Kuna mdudu anaitwa kangambili. Kangambili wanafuatana hivi, wanakwenda hivi, unaangalia, wanapenda kwenda kwenye pamba, lakini wanapenda pia kwenda kwenye bamia. Watatu ni mdudu anaitwa kidung'ata, naye anasumbua sana. Na mwisho kuna mdudu wanamuita funza. Wadudu watatu wa mwanzo uliowataja hao wanafyonza ute ute wote ulioko katika mimea yako, katika majani yako na matunda yako, na wanakuacha umebaki kama vile miche yako imemwagiwa maji ya moto. Jembe lako litaonekana kama linavyoonekana hapa, na jembe linavyoonekana hivi, jembe hili lote hili linafanya kazi ya kulima. Unatakiwa utumie kona ya jembe na kona ya jembe kwa ajili ya kudonoa kupata shimo. Unisikize vizuri, watu wa mikoa hii inayolima pamba, Mungu amewabariki sana. We angalia afya ya mkuu wa wilaya ya Urambo, Angalia afya ya mkuu wa wilaya huyu, angalia afya ya mwenyekiti kule, angalia, hakuna hapa mwenye mtu mwenye afya yenye mgogoro, ni afya nzuri. Unakwenda unaimba nyimbo, alafu unakamua ugali wa juzi na wa jana na miluzi unapiga kwatu kwatu, alafu linazungushwa namna hiyo. Pale huchimbi shimo, unachimba kaburi. Pale uchimbi shimo, unachimba handaki. Hebu sema handaki. Hebu sema kaburi.
Handaki, kaburi.
Mbegu ikiingia mle ndani. Sasa unajua tukisema tuchimbe hapa, Manduta ataanza kutuletea hapa bili kwamba mtalipa. Nyie mnakuja hapa na pamba alafu na nini? Lakini ni jembe lile la kuzungusha. Sasa fikiria mkuu wa wilaya huyu amekwenda pale anaimba na nyimbo, alafu analikunguta na miluzi kap, na watu wanamshangilia namna hiyo. Kwa maana hii mikoa ni mikoa ya nyimbo, wanaimba. Hakuna ubaya kuimba nyimbo, unachimba kaburi. Kwa hiyo tutamuonyesha mfano, tunaonyesha mfano pale wa jinsi ya kudonoa. Na ndivyo tulivyofanya kule Manonga, ndivyo tulivyofanya kule Igunga, ndivyo tulivyofanya kule Uyui na Urambo. Twende, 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 twende. Hivyo hujakaa vizuri mwalimu. Ungekaa upande ule ndio wataona. Hivyo namna umewapiga mgongo hata hawaoni, wanaona kwani kuna tofauti. Twende, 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 twende. Naam, katika hizi kanuni mimi nitakuwa mzembe, wacha mimi nijitoe kafara. Atahesabu tena siku 14, jumla siku 21. Ile pamba itakuwa imetimiza muda wa kupunguzia. Nendeni mkawaulize watu wote katika wilaya zote, katika maeneo yote tuliyopita, hakuna hata mkulima mmoja ambaye anaweka kumbukumbu za siku aliyopanda pamba yake. Hakuna. Saidi Ntahondi huko ni shahidi, unaweza kusema wakuu wa wilaya mnaweza mkasema nyinyi ni wageni, lakini Modest anaweza akasema anajua kabisa kwamba hakuna mtu yoyote anayeweka kumbukumbu ya lini ambapo alipanda pamba yake. Na kama huna kumbukumbu ya lini ulipanda pamba yako, sahau, sahau, sahau habari ya kupata kilo 2500. Nitaeleza hapo. Siku 21 ngenge. Hebu semeni ngenge. Aja ati Rukia Manduta ataingia shamba lake, ataanza kupunguzia. Ataanza kupunguzia kama anavyoonekana yule mwalimu pale. Anapunguzia. Anapunguzia. Anapopunguzia anafanya tathmini. Na alikuwa anatufundisha huyu huyu Modest. Anaangalia masikio mawili. Pamba ambayo majani yake yote mawili yametoka vizuri. Mushi, unafahamu hiyo habari, hata wewe ulikuwa unatufundisha kule Kaliua. Ukiona masikio yote mawili yametoka kama madishi yale ya television, yote mawili yameenea, hiyo pamba imekizi haja ya kubaki. Lakini pamba inaweza kaota sikio moja linaonekana liko kama la kwangu hili, lakini sikio la pili linaonekana limefubaa kidogo, limedumaa kidogo. Pamba hiyo inakidhi haja ya kuondoka. Okay, unaweza ukafika mahali ukasema hivi, miche yote mitano iliyoota inaonekana kwamba sikio moja linaonekana kwamba limepanuka kama dishi na sikio la pili linaonekana kwamba limebonyea. Utakwenda katika kigezo namba 2. Kigezo namba 2 utaangalia shina lake lilivyonenepa, utaangalia rangi yake ya kijani, utaangalia na ukahawia wake, wanaita Vatican color. Ukiona imekolea vizuri na unene wa shina lile unaonekana ni mzuri, hiyo pamba itabaki katika mazingira ambapo unashindwa kupambanua kwamba sasa mche gani utoka. Nazungumzia mazingira ambayo umekwenda katika kigezo namba 2, unakuta sikio moja kwa mimea yote mitano linaonekana kwamba limepanuka na ile la pili linaonekana kwamba limefubaa. Tumemaliza. Ya atakuwa na check namna hiyo. Akiangalia katika shamba lake anaona kwamba kuna miche ambayo haikuota, anarudishia. Siku 21, namzungumzia Rukia Manduta, mwenyekiti wetu wa kikao hiki. Anarudishia, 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 anarudishia. Agre MWANRI ameondoka, amekwenda Urambo kwenda kumsalimia mkuu wa wilaya. Nikakaa kule nimefurahi, nikakata wiki nzima. Nikarudi baada ya siku 40, ninakuja kurudishia. Ni vitu viwili tofauti. Kwanza pamba yangu itakuwa imerefuka, imekuwa ndefu. Kwa hiyo nikirudishia kitakachoota kitafubaa. Nitakuja nitapata vitumba vitano tu katika shina langu. Nisikize vizuri. Manduta amepunguzia baada ya siku 21. Mimi nakuja kupunguzia baada ya siku 40. Kwanza nitakapokuja tena kigezo kile cha masikio mawili, madishi mawili kimekufa. Kwa nini? Kulikuwa kuna samadi, kulikuwa kuna mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo pamba yote itakuwa imependeza, kwa hiyo siwezi kupambanua.
Kwamba ipi itoke, kwa sababu ile ambayo ilitakiwa itoke nitaijua mapema baada ya siku 21. Sio hivyo tu, nitakaporudi huku nyuma nikija nitakutana na pressure kutoka kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya na mkurugenzi mtendaji na mtendaji wa kata, mwenyekiti wa council na wengine wote. Watasema kanuni inasema nini na sheria inasema nini. Nasema watu wanatakiwa wapunguzie. Kwa hiyo whether you like it or not, lazima upunguzie, kwa sababu atakuja sasa dola itakuja pale inasema taratibu zinasema nini. Kwa nzuri na imependeza. Tatizo la pili utakalolipata, Manduta yeye anaendelea ku cruise, amesharudishia, ameshaanza kufanya palizi na vitu vingine. Mimi nitaiona pamba yangu imependeza, kwa hiyo nitafika mahali nitaingia tamaa. Hebu sema tamaa. Nikiingia tamaa nasema pamba nzuri namna hii, alafu mkuu wa wilaya analeta pressure, anasema kwamba tuendelee tukapunguzie, na ni kanuni hiyo. Asema hivi liwalo na liwe, mimi nitaiacha hivyo. Baada ya siku 50 utakuta Manduta ana pamba, mimi nina kichaka cha pamba. Imekula kwa. Mimi nimebaki na kichaka. Hebu sema kichaka. Kwa sababu itakwenda itakwenda itakwenda. Hiyo mbili tu zitakazobaki zitabanana zitabanana zitabanana. Tutaeleza mantiki yake. Lakini hatimaye utafika mahali hutakuwa tena na pamba, utakuwa na kichaka. Imekula kwako, umemaliza. Pamba itaonekana kama inavyoonekana pale. Utarudishia vizuri. Manduta atapata A kwa sababu alifanya vizuri. Atakuwa na mstari pale miwili. Ataanza kupita katikati kwa ajili ya huduma. Kule ndani haruhusiwi kuchanganya mazao. Ameamua kwamba anapanda pamba pale, hawezi kuingiza bamia mle ndani, wala hawezi kuingiza mahindi mle ndani, wala hawezi kuingiza maharage mle ndani. Alikuwa anatufundisha huyu Modest msichanga, akitaka kulima mahindi pembeni, yeye mkuu ruhusu, lakini humo humo hawezi kuchanganya. Sheria inakataa. Kwa nini? Cha kwanza, usiende hata na sheria, nenda na kitu kinaitwa logic, mantiki. Sehemu ya katikati ni sehemu ya kutoa huduma. Akitaka kunyunyuzia atapita katikati kama anavyoonekana. Akitaka kupalilia atapita katikati kama anavyoonekana. Akitaka kuvuna atapita taratibu, kwa sababu barabara itakuwa imesongana pale, kwa sababu pamba itakuwa imepanuka kiasi ambacho itasababisha kichochoro. Kwa hiyo atapita katika kichochoro taratibu, akienda taratibu kama anavyokwenda hapa, ili vitumba visije vikaanguka. Anamaliza, anakwenda pale. Sasa ameingiza viazi vitamu mle ndani, au ameingiza vitunguu mle ndani, kwa sababu si mazao, shamba lile la mkulima, pamba ni ya kwake na vitunguu ni vya kwake. Swali, atapita wapi? Ni mantiki tu, kwa maana hapa tunachaji betri. Mahindi yakiwa kwa mle ndani, anajua Saidi Ntahondi, mnapenda mahindi sana kule Uyui na Urambo, mnapenda mahindi, na wanaopenda mahindi zaidi Nzega na Igunga, ambao tunajua kijiografia wala mahindi hastawi kule, hawana tofauti na wale watani wangu wa Pare. Mwamo humu ndani wananisikia. Ukienda Same, ukipita pale siku zote, apata asipata, wanapenda makande wale. Oh. Kwa hiyo pale kila wakati wanakaa pale wanalima, mvua zinyeshe wanapata. Kuna wakati mwaka mzuri, Mungu amebariki, wamepata. Lakini hizo wilaya hizo wala sio wilaya za mahindi, Sikonge, Urambo, Uyui, Kaliua. Kaliua wao karanga kule na Urambo karanga kule na vingine, sawa, mtapata. Unachanganya yale mazao, akichanganya kinakuwa kichaka pale kinakaa, utapita wapi? Mahindi yanarefuka haraka kuliko pamba. Pamba mkulima na mahindi wakati mmoja, pamba inakuwa ndefu, inafubaza ukuaji wa pamba yako, kwa hiyo pamba inadumaa. Hebu sema inadumaa. Matokeo, ukichanganya mle ndani unapata vitumba 5, mwenzako anapata vitumba 75. Haishii hapo, dawa inayotumika kwa ajili ya pamba ni kali sana, wakuu wangu wa wilaya. Ukichanganya mle ndani, ukachanganya na mahindi mle ndani, ni sumu ile. Anabandika humu ndani. Wanafika mahali anasema weka na alizeti humu ndani. Sasa hivi kuna habari inatembea, wewe Mushi utatueleza vizuri kwa sababu wewe unaelewa kwamba, na wewe Modest utatuambia kwamba mnaweza mkachanganya pia na alizeti humu humu ndani. Wadudu wanaoshambulia alizeti Manduta, wadudu hao hao wanashambulia sana zao la pamba. Wale wadudu wanaoshambulia bamia, wale wanaokwenda kangambili, wale unaona wanafuatana namna hii, mkuu wanapenda kushambulia kitu kinachoitwa hiyo bamia, lakini baada ya kumaliza bamia na alizeti na mazao mengine kama mahindi, wanarudi chini. Pamba hailiwi kama zao lingine, inageuka inakuwa kachumbari, inaliwa, inatafunwa kushoto, kulia na katikati.
Inageuka sema kachu. Tunakiri kwamba tukiongozwa na mkuu wetu wa mkoa na wakuu wetu wa wilaya tumepata semina inayohusu kilimo bora na cha kisasa cha pamba. Tunaahidi tukiondoka hapa tunahakikisha kwamba tutazingatia sheria na kanuni zilizofundishwa. Aidha, tutahakikisha kila mwananchi anapanda kwa kuzingatia kanuni zilizowekwa.